Listen up guys. Unajua kuna hii jambo moja. Unajua swala la kutengeneza pesa mtandaoni sio gumu na sio rahisi pia. Lakini shida huwa inaanziaga wapi? Yaani mtu kukushirikisha fursa kwamba mtandaoni kuna fedha sio tatizo. Lakini tatizo linakuja kwa yule ambaye anashirikishwa kwamba anadhani kupata hela mtandaoni ni rahisi kama ilivyo kupata news mtandaoni. Umeona? Pesa mtandaoni haitafuti kama taarifa za habari. Taarifa za habari mtandaoni ndio kitu pekee ambacho unaweza kuvipata kwa urahisi, kwa sababu ukiingia tu Google utazipata, lakini pesa huwezi ukagoogle pesa. Umeona? Sasa pesa mtandaoni inatengenezwaje? Kuna process na waga pesa haiji kwa wepesi kama mtu anavyodhania. So kuna process, kuna skills lazima ujifunze ili ziweze kukusaidia wewe kutengeneza pesa mtandaoni. Mfano, kuna trading, kuna copywriting, kuna affiliate marketing, kuna ebook, kuna digital marketing. Vitu kama hivyo mtu unaweza kuvitumia kupata fedha, lakini sasa huwezi ukaingia tu Google ukasema unapata hela au ukaambia tu weka hela ukapata hela. Ni lazima una skills, uwe na skills za kuweza kugundua kwamba ni product gani watu wanahitaji, ni elimu gani watu wanahitaji, na uweze kuinvest huko kwa ajili ya wewe kuweza kupata faida. Umeona? So pesa mtandaoni ipo na njia za kuzipata zipo za halali na zipo zimekubaliwa, zimethibitishwa ni sahihi na salama. Lakini shida inakuja ni kwamba watu wengi mnadhania kwamba mtandaoni, ukishaambiwa mtandaoni, I say inakuja ni chapu, yani nikiweka laki hapa jioni kesho na 200,000. Umeona? Au wanasema kwamba yani hii nikiweka ni chap chap, yani kama kweli ni hela mtandaoni, kama ilivyo taarifa habari napata chapu, kitu kinaweza ikatokea Marekani ndani ya dakika 10 nimeshakijua hapa, au ndani ya dakika 1 tu kimeshafika mimi wa Tanzania nimekijua. Basi nafikiri kwamba na yenyewe dola ya Marekani inaweza ikatoka mtandaoni hivyo hivyo dakika 2. My friend, you will suffer. Yani wewe ni mtu mzima sasa hivi. Kama unaiona video wewe ni mtu mzima, unatakiwa ujue kwamba hamna kitu hela ambayo inapatikana kwa rahisi. Ni lazima uwe na service ambayo unaweza ukailipa, I mean ambayo unaweza ukaitoa watu wakailipia. Umeona? Au uwe na skill ambayo unaweza kuitumia wewe kuweza kutafuta fedha mtandaoni. Na moja hapo ni trading, ni rahisi sana. Watu wanatumia artificial intelligence, wanainvest kwenye hizi social kwenye financial market na wanapata faida. Swali, umeona? So ni skills ambayo lazima mtu ujifunze na lazima uweze kutumia muda wako kuwekeza, kupata maarifa, kujua kwamba ni vitu gani sahihi ambavyo unaweza kuinvest na vikakupatia faida. So pesa mtandaoni ipo na inapatikana, na lakini sio kwa wepesi na kwa haraka kama unavyodhania. Kuna cost, everything has a cost. So keep learning, keep investing and stay smart. Ukiwa na tamaa utapoteza hela nyingi sana. Shout out.